Bana, pazia limefunguliwa rasmi kabisa na of course ni pazia la burudani na tupo na watu wenye pazia lao hapa. Niko na mama yangu Khadija Omar Kopa hapa, tuweze kupiga naye story kujua what's popping kwenye movies. Mama yangu, heshima yako.
Niitikieje? Maana ukiniambia heshima yako mimi sijui niitikie vipi. Ukisema heshima yako nisemeje?
Na mimi nianze na shikamoo kabisa.
Marahaba.
Haya, sawa sawa bana mama, umependeza sana kama siku zote ambapo tunakuona pia eh?
Na uzuri unachangia.
Na uzuri unachangia. Hatari sana bana, malkia wa mipasho mwenyewe. Kuwa katika movies kunakuwa na utofauti gani? Tumezoea kumuona mama ni msanii na vitu kaa hizo, kumuona katika movies kwanza kushiriki, hii inakuwaje?
Kawaida msanii pale popote anakuwa msanii tu. Kwa sababu wanao act movie ni wasanii. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Deal kama hizi zinapokuwa zinakuja, huwa unakuwa katika hali gani au wewe unazipokea vipi? Ndio inakuwa inaongeza kidogo mkwanja kwa mama au inakuwaje?
Napokea vizuri na nashukuru kwa sababu unakuwa unaongeza kipato. Yeah.
Sawa sawa, imekuwa wakati huu zaidi, unadhani ni kwa nini tofauti na miaka ya nyuma pia?
Unajua kila mtu anavyotengeneza mchezo wake anakuwa anafikiria nifanye kitu tofauti. Na naona wakati mwingine nikimweka mtu fulani labda atanizidishia watizamaji. Kuna watu wanaonipenda mimi. Hata kama anahisi sifanye vizuri, lakini madamu anapenda tu kuniona sura yangu atatizama. Kuna watu unatafuta watu wale wanaoleta mvuto, wanaoweza kukuletea watu wengi, sio kwenye mchezo. Ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani mwenyewe kahisi ngoja nimweke mama Khadija Kopa nitizame hapa itakuwaje.
Sini unaopewa na sehemu ambayo unacheza kwenye pazia pia ina ugumu gani wowote ambao umepitia labda changamoto katika ufanyaji wa tamthilia hii?
Niko kwenye jua kali. Yeah. Sini yangu mimi ya mama mkwe ambaye hampendi mkwewe kwa sababu hazai.
Kama nakuona hivi
Kama unaniona mama yako, si unanijua tena na maneno yangu, kama natunga mashairi
alitakufa jitu hapo.
atakufa mtu.
Hatari sana bana. Karakta ambaye unacheza naye na kiukweli umeenjoy sana kufanya naye, na kama bado inaendelea pia uzalishaji wa scenes, unafurahi kucheza naye kwa wasanii wa Bongo Movies?
Sana naipenda. Unajua kuna karakta mimi nazipenda kwa sababu mimi si mchezaji wa sinema sana. Nime deal sana kwenye mambo ya kuimba, lakini kwenye michezo humu nikiitwa kuna karakta ambazo naweza nikafanya, kuna karakta zingine siwezi kufanya.
Mbili ambazo huwezi, yani bana Lamata jiangalie huko uliko, sio ukajichanganya hizo mimi sifanyi.
Niambwe na mtu nilale naye ambaye sio mume wangu, yani ni mtu tu nilale naye kitandani vile jifunike shuka, siwezi.
Mama, si maigizo haya lakini
Hiyo siwezi. Siwezi.
ndio uigizaji wenyewe sanaa.
Na unajua kila mtu anaumwa na ile kazi yenyewe. Wenyewe wanaumwa na hizi kazi wanaweza kwa sababu hii ni kazi yao. Lakini ile siwe, mimi kama mimi ile siwezi. Lakini
Ya kwanza hiyo ya kulala kitandani. Ya pili
ya mtu alibusu kwenye mdomo wangu hapana, siwezi. Siwezi. Karakta hizo mbili.
mbona uhalisia ulikuwa mdogo sana kama utakuwa na baba pale.
Kwa hiyo ndo ina maana mtu akiniambia kama niweko kwenye karakta kama hizo namwambia moja kwa moja, hata kama kuna pesa mimi siwezi.
Inakuwa ngumu.
Kwa ngumu kidogo.
Sawa sawa. Hivi mziki wa taarabu bana sasa hivi soko likoje? Tunafahamu hapa katikati mlipitia ups and downs. Kwa mama yetu Mama Khadija Kopa wenyewe ukoje? Malkia mwenyewe.
Mziki wa taarabu asikwambie mtu, mziki wa taarabu upo na hauondoki na bado utapendwa, kwa sababu kwenye maharusi, kwenye wapi, ukipigwa watu wanafurahi. Hata hapa likigurumishwa hapa watu wote watasimama. Mziki wa taarabu tatizo lake sasa hivi hauna hela. Watu wenye pesa hawaingizi pesa zao kwenye mziki wa taarabu. Kwa hiyo ndio maana mziki wa taarabu umedidimia na wasanii hawana uwezo. Wanahitaji mtu wa kuwawezesha. Watu kama wangeingiza pesa zao kwenye mziki wa taarabu, mziki kwenda juu. Lakini pia na media wanaudharau sana mziki wa taarabu. Hawaukamatii kama Bongo Flava na vitu vingine. Na wewe mwenyewe unaona katika media mziki wa taarabu unapigwa vipindi maalumu tu, na pengine kwa wiki mara moja kipindi maalum. Na kipindi maalum unategemea kitakuwa kia dakika ngapi, watapiga nyimbo ngapi. Kwa hiyo hatuwezi kuzalisha wasanii wapya na hatuwezi kutoa mastaa wapya. Tunabaki sisi sisi tunazeeka, lakini wasanii wapya wanakuwa hawatoki. Alafu vile vile media zenyewe zikipiga, wakati mwingine utaona media inapiga mziki wa nyimbo za mtu aliyokufa. Hasa waliokuwa hai wanapigiwa na nani nyimbo zao? Na yule mtu kishakufa yake hayapo tena duniani. Wapigieni hao ambao wapo. Na vile vile mziki wetu ungekuwa unatembea kwenye vipindi vyote kama vile unavyotembea Bongo Flava, pia watu wangekuwa wanausikiza. Lakini tatizo ni hilo.
Zaidi ni pesa zaidi, kwa sababu muziki wa taarabu hawapati kufanya video nzuri. Wewe mwenyewe si unaona video za kisasa sababu ya hela, na watu wa video za kisasa wa mkwanja babangu.
Kwa kipindi hiki nini ambacho kimewakatisha watu tamaa? Sababu nafahamu moja kati ya miziki ambayo inalipa kweli kweli, ndio kuna sikia story mitaani pia ni taarabu. So kipi ambacho kimefelisha? Yaani unadhani watu wamekosa wapi imani kuwekeza katika muziki huu?
Kweli unalipa, manake mimi ninavyokuambia maisha yangu yote mimi taarabu. Nimesomesha watoto, nimefanya kila kitu, nimemsomesha kama Zuchu mpaka nje ya nchi. Na watoto wangu wamesoma private taarabu. Na kama laitani sio familia kuwa kubwa, mimi hata jumba la ghorofa ningelikuwa nalo saizi. Lakini sasa kwa sababu ya familia na bado naendelea kuwaendeleza familia yangu, wajukuu zangu bado nawasomesha, wengine wanasomea degree, wengine wanachukua diploma, na bado naendelea kuwasomesha wajukuu zangu wadogo wadogo private school, mwatoa Zanzibar, mwaleta hapa. Lakini kama si hivyo ningekuwa mbali, ingekuwa ile pesa yangu inatulia tu, sina mambo mengine, ningekuwa mbali sana. Lakini pia naona hapo pia niko mbali, kwa sababu kumrithisha mtoto nyumba na ilmu ni bora zaidi, kwa sababu yeye atazalisha zaidi na zaidi, na anachokifanya atakuwa anajua anafanya nini. Yeah.
Sawa sawa. Umeongelea kitu kimoja hapo umegusia, nimetamani pia watu waweze kukifahamu. Inawezekana kila siku wanamuona tu Malkia. Tuanzie wajukuu, umewataja wajukuu. Malkia ana jumla ya wajukuu wangapi?
Na wajukuu sasa hivi na wajukuu 4. Yeah.
Mjukuu mkubwa kabisa na miaka mingapi?
Kubwa anaitwa Hadija na jina jingine anaitwa Rukia, ambaye huyo ndo anachukua degrees.
Mkubwa sana. Hongera sana.
Asante.
Hongera pia kwa mziki wa Zuchu, umeenda vizuri sana na mziki umezidi kufanya vizuri. Zuchu amekuwa star ndani ya muda mfupi sana. Mwaka 2020 umekuwa mafanikio makubwa sana. Unazungumzaje mwaka 2020 kwa mwanao Zuchu?
Naona utakuwa mzuri zaidi, wanawake ninavyokuambia halali. Hivi sasa hivi yuko studio. Anarudi saa 10, saa 9. Siku nyingine asubuhi kabisa. Halali na kesha rekodi nyimbo mbalimbali. Kwa hiyo wakati wote anaweza akaachia hii Januari akaachia nyimbo yake ya mwanzo. Ana mwendelezo wa nyimbo zaidi ya 5 yani.
Sawa sawa. Kupata deals na kila kitu, wewe kama unajivuniaje mwanao anapokuwa anapata deals ambazo tunazishuhudia sasa hivi, amekuwa ubalozi, mara amekuwa hiki, amekuwa hiki. Leo pia tunaona unaposti ni tangazo lile na vitu kaa hizo. Wewe kama unakuwa na feel nini kama mzazi na kama mtu ambaye umekaa kwenye industry ya muziki, kama mama kwenye muziki na mama mzazi?
Najisikia vizuri kwa sababu unapomweka mtoto, unaposikia mtoto wako amepata kitu ambacho kitamsaidia yeye na kutusaidia sisi, kwa sababu ninavyokuambia sasa hivi Zura ananisaidia pia kusomesha hao wajukuu zangu, ananisaidia, tunachanga pamoja yani. Ananipiga push kwa kila kitu. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi.
Umekuza.
Nimekuza.
Sawa sawa bana. Nizungumzie swala zima la show juzi kati tumeona ulipata zile taarifa za itilafu ambayo ilitokea pale CG na ulizipokeaje mwanzoni kama mzazi kusikia ambayo imetokea Dodoma by the way, kusikia Zuchu ameanguka labda stage, ulipokeaje kule mshtuko wa kawaida labda ama kama mzazi au ulishuhudia ukiwa katika hali
Unajua ile show ile mimi nilikuwa niko Mombasa, maanake baada ya mwaka mpya alipofanya show Tanga tulikuwa pamoja. Yake na Dodoma, mimi nikina Mombasa. Wakati ule ameanguka, mimi show zake zote huwa nazitazama. Lakini mimi nilikuwa niko kwenye show pia. Nilivyorudi nikaona kwenye Insta, nikapiga simu nikaambiwa ndio ameanguka lakini hajaumia. Kwa hiyo basi nikakaa kimya. Siku ya tatu mimi ndo nikarudi, naye akarudi, tukakutana nyumbani, nikamuuliza jana. Jana ndo nimemuuliza maana tumeonana. Vipi naona ulianguka Dodoma? Akasema niliteleza, mikono ilikuwa kama ina maji maji, lakini nilivyoteleza baadaye nikapanda tena. Mbona okay.
kikakamavu kabisa?
Kazini, ajali kazini. Na kwa kuwa mwepesi, oh, unajua ingekuwa kama mimi hapa ningeanguka, ingekuwa kama gunia la chumvi. Lakini yeye mwepesi, kwa hiyo
Oh yeah. Bana mama, labda ili nimalizie kwa kukazia tu, lakini we ni mama ambaye umemkuza vizuri sana Zuchu, na ili aishai kulikiri hata bwana ndugu yetu msemaji bwana Haji Manara hata natamani hata kupata mwanamke kama Zuchu, umeona aweze kumuoa na vitu kama hivyo. Unadhani wakati upi sahihi ambao unahisi mwanao yes anatakiwa kwenye mahusiano, kwa sababu muda wote tumesikia yuko single?
wakati wowote mwenyewe anataka upendo, kwa sababu unajua mambo ya mahusiano ni maridhia yake mwenyewe, nafsi iridhie. Kwa hiyo wakati wote atapokuwa yuko tayari, lakini sasa hivi naona mwenyewe hayuko tayari, sababu bado anataka kujifanya asimame ili ajue msimamo wake umefikia wapi. So unajua Wanaume wengine wanalostisha. Wanarudisha mtu nyuma. Unaweza kuwa mwenyewe hutaki kurudi nyuma, lakini mwanamume anakusaidia kukuvuta kamba, kukurudisha nyuma. Anakuvuta wewe kila ukitaka kwenda mbele anakuvuta. Yeah. Wako wanaume kama hao.
Okay. Basi kwa wish kama ya mama, kila mama anamtakia mema mwanae. Ni mwanaume gani ambaye anatamani siku za usoni mwanao aje kumpata? Awe na character zipi, awe na tabia zipi, ama muonekano upi? Wewe kama mama ambaye unatamani mema kwa mwanao kuyaona siku za mbele.
Mwanamume atakayempenda, atakayemstahimilia, atakaye kujua shida zake na raha zake. Ndio, kwa sababu mwanamume anajua raha zako na anakupenda, anajua shida zako, mara nyingi anakuwa anakustahimilia. Na mwanamume anakupenda huwa anapenda upate maendeleo zaidi.
La mwisho japo kwa kuongezea, lakini lina ukakasi kiasi, ila inabidi nimuulize kama mama. Tumeshuhudia kuna ups and downs nyingi ambazo wamepitia hapa katikati, Zuchu pamoja na bosi wake, zile skendo za kuhusishwa labda kuwa katika mahusiano. We ni mama wa Diamond kimuziki, pia ni mama mzazi wa Zuchu. Maneno kama haya yanapokuwa katikati, ulikuwa unachukua hatua gani ama ulikuwa katika hali gani kuweza kuyasikiliza na kuyapambanua pia kama mzazi?
Mimi sijali kwa sababu nawajua Watanzania maneno yao. Watanzania maneno ya karaha ni zaidi kuliko maneno ya furaha. Kwa hiyo mimi sijali, naona kitu cha kawaida kwa sababu binadamu huwezi kumzuia, kila mtu ana moyo wake na yuko free kusema analolitaka. Kwa hiyo mimi hata sishughuliki. Na kwa kuwa nadhani kwa kuwa mimi nishakuwa msanii na nishapita kwa mambo hayo, naona upuzi tu.
Kuna time labda kuna unatamani kumuita umkalishe chini umuulize labda kama kuna chochote ama kuna ukweli kati yao, kwa unasikia sikia maneno?
Hapana, kwa sababu unajua unapokaa na watu, hata watoto wako ukikaa nao wakati unawalea, mtoto kama katoka kama kachelewa nini, si vizuri kumwambia umetoka kwa mwanamume yule nini, si vizuri. Unakuwa kama unamfundisha kumwambia fanya basi. Kwa hiyo we mwenyewe unatazama, unajua situation inavyokwenda vile, unaona we mwenyewe mtu mzima unajua kama hapa hapana kitu, hapa pana hichi pana hichi. Kwa hiyo huwezi kumkirisha. Ukimkirisha mtoto unamtia kidogo kisonono, anakuwa hana raha ya kufanya kazi kwa free zaidi. Yeah.
Sawa sawa, neno la mwisho ambalo sijakuuliza pia ungependa watu walifahamu kupitia Mwendokasi TV, ni time yako. Neno lolote ambalo sijauliza lakini ungetamani kuambia Watanzania kupitia Mwendokasi TV, ni muda wako sasa hivi.
Sijui neno gani, labda hata sijui ni neno gani, manake naona mambo mengi umeyauliza. Labda tuseme kupitia mimi wakati wote naweza nikatoa, nataka kutoa nyimbo 3 kwa upande wangu wa taarab, na nataka kufanya kila siku nasema kama nafanya miaka 30, lakini bahati mbaya kunatokezea vitu katikati, kama ilivyotokezea corona ndio ikavunjika ile miaka 30. Kwa hiyo nangoja hapa Wasafi wamalize tour zao, wakimaliza wakati wote nadhani nitafanya miaka yangu 30 tangu nimeanza kuimba. Yeah.
Sawa sawa, asante kwa muda wako.
Asante.
Asante sana.